Naam.
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani, au sio bwana? Leo tumetembelea maeneo fulani ya Mwembe Yanga kwenye vijiwe tofauti tofauti. Unajua kuna hivi vijiwe kama vya kahawa, kila kitu nakikuta hapa, siasa, mipira, mambo yote wanajua kuchambua. Ukitaka wachambuzi wazuri, tembelea kwenye maeneo kama haya ya kahawa, tangawizi na vitu kama hivyo. Nipo na Blaza hapa. Blaza, habari za asubuhi? Sijui asubuhi, si mchana.
Huu bado asubuhi.
Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, salama.
Salama kabisa. Jana kulitokea na joto kali sana. Nchi yetu jana ilikuwa inawakilishwa na Simba Sports Club, ilikuwa away, ilikuwa kule Cairo, walikuwa wanakipiga na Al Ahly. Kwa upande wako wewe, maana tumeona kipindi cha kwanza kuna baadhi ya watu yaliwatoka sana mapovu. Upande wako wewe, tuanze na kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza upande wako wewe ulikionaje kama uliangalia mpira vizuri?
Mapovu gani kwanza niambie mapovu.
Mapovu yalitokea kwa jana kwa baadhi ya mashabiki niliokuwa nimezungumza nao ni kuhusu John Raphael Bocco, nadhani walizungumza kwamba kipindi cha kwanza hakuwa na perform vizuri. Upande wako wewe umeonaje ule mchezo?
Mimi nikasema wanaomkandia John Raphael Bocco wao si watu wa mpira. Sio watu wa mpira kwa vipi? Sababu John Raphael Bocco lazima apewe heshima yake kwa John Raphael Bocco. Na mechi ya jana hata angeanza wao wanamtaka wao, ungeuliza wenyewe mnamtaka nani? Nafikiri kwa game plan ya wale wa Misri ingekuwa vile vile kama John Raphael Bocco alivyoanza tu. Kwa sababu John Raphael Bocco wale wameanza kwamba wanaiheshimu Simba na wanaheshimu matokeo ya hapa, kwamba wameanza kumzuia kwa mtu ambaye tulimpanga na mwalimu kwamba kamwanzisha John Raphael Bocco kamwanzisha, ila wamefanikiwa kumuini kwa sababu yani mchezo wa mpira miguu ni mtu kumuini mwenzie. Walifanikiwa kumuini Brother Bocco, Brother Bocco kwa hiyo akawiniwa, mwalimu akabadilisha mipango yake, kubadilisha mipango kwamba baada ya kumtoa John Raphael Bocco, na sababu ya kwanza hata mimi mwenyewe na mtu yote alijua kwanza sababu ya kwanza lazima atoke striker, aingizwe striker mwingine. Striker mwingine aliingia kaingia na nguvu mpya. Maana ya nguvu mpya ndio hiyo. So unaingizwa baadaye unakuwa hauleti impact yote katika pitch. Baada za kuingizwa Jean Othos Baleke akaleta impact kubwa. Ila hakuonyesha kile ambacho watu walikuwa wanachokitaka. Na ni ila kwa kuwa watu washabiki wengi wa mpira wa sasa hivi wao wanapenda timu kuliko mpira. Wanapenda timu kuliko mpira. Wakati wanataka kuanza kwanza kuupende mpira afu ndio upende timu. Sasa kaingia Jean Othos Baleke, watu walitegemea kwamba atafunga au atafanya kitu gani. Ndio ipo hivyo.
Uzembe ulipatikana wapi jana baada ya kuona tayari tumesha win, tumeshapata goli ambalo ni la ugenini na tumeshapata advantage kubwa sana na furaha nchi nzima baada ya goli la kwanza kuingia? Uzembe ulipatikana kwenye nini? Kwa upande wa labda mafuadi, kwenye upande wa kipa au kwenye upande wa beki kupelekea kuruhusu goli kurudishwa na kukosa kwenda kwenye hatua mbele zaidi?
Lile goli brother sio la uzembe. Lile goli Madrid wanafungwa. Yaani lile goli sio la uzembe, lile goli la mahesabu makubwa na tena na hali ya juu. Tena baada ya kupigwa pasi pembeni kule, ilivyopigwa ile pasi ya pembeni, muangalie, mimi naambia naongea kila saa, muangalie Malul kitu alichokifanya, kitu kimoja kama ukikiona hicho unajua tena sio goli la uzembe. Kwa mabeki yetu wa ndani hapa au ligi yetu hii huwezi ukaiona tukio kama lile. Malul alivyo dribble moja akupiga kwanza, aligeuka kuangalia. Kinachoonyesha kuangalia na mabeki wetu sisi wa ndani wale watatu wa ndani wao walikuwa wamekimbia kuja kuziba, wakajua na striker wa Ahly nao wamekwenda nao. Striker wa Ahly kakimbia moja mbili kasimama. Sasa kile kitendo cha Malul kuchungulia, kuchukulia kwake, kuchungulia akaona wenzio wamesimama, yeye ndo akatoa tu vipas, ni goli.
Bwana huyu jamani mtu wa mpira sana, manake mpaka sasa hivi jinsi anavyozungumza uwezi ukajua kubalance kwamba huyu ni mtu wa Simba au ni mtu wa Yanga. Huyu ni mtu wa mpira, ameongea kimichezo. Naongea na ndugu yangu mwingine hapa. Ndugu yangu, kuna neno jipya limeibuka hivi sasa linaitwa mwaka robo. Mwaka robo limeibuka kwa sababu kila mwaka Simba Sports Club wanatoka kwenye robo. Huu mwaka imekuwa kikanuni sasa, wametoka robo kikanuni. Wewe unadhani nini kifanyike ili twende mbele zaidi na ili jina litoke kwenye mali hapa? Kwa sababu inavyoonekana ya Simba Sports Club imeingia robo na imetoka kwenye robo hiyo hiyo. Sasa ikawapelekea wananchi kupata la kuzungumza kwamba mwaka robo, mwaka robo imekuwa juu sana. Upande wako wewe nini kifanyike? Na kwa nini huwa kikanuni? Hii neno kikanuni imetoka kikanuni. Elimikaje hili swala?
Kwa majina naitwa Msafiri Kikombe, ni mshabiki wa Simba. Nikisema kwa wao wanasema sisi naitwa mwaka robo. Hii robo ndio iliyofanya wao pia kuingia kwenye klabu bingwa. Timu nne ziliingia kwa sababu sisi tumeingia robo. Kwa hiyo kama mtu anaibeza robo, huyo mtazame vizuri kama mtu wa mpira au anaongea porojo. Kwa sababu Simba zimeingia timu nne klabu bingwa kwa sababu Simba kuingia robo. Sasa ukibeza robo wewe unakuwa si mtu, mimi si kujua kama mtu wa mpira eti. Kwa sababu robo tumefanya zimeingia timu nne, sio mara moja yani.
Kwa hiyo sasa ukiibeza robo ambayo wewe robo hujafika klabu bingwa, hujawahi kufika wala kuinusa. Mimi sikuelewi unaongea vitu gani yani. Sikuelewi kabisa yani.
Lakini Yanga iliendaenda mpaka mwisho wa siku ikafika mpaka finali.
Kombe gani sasa kombe gani?
Msimu uliopita.
Kombe gani? Klabu bingwa kombe gani? Kwa hiyo kombe la feli.
Ah, hilo waliofeli unajua wewe, ila mimi ninajua ni kimataifa pia.
Ili bila sana nazungumzia kombe la tunaingia robo klabu bingwa, sasa zungumzii kombe la tolofeli. Ili kombe ile ambalo la Simba tunaingia robo zaidi ya mara 6 sasa hivi. Wao hawajagusa hata robo, hawajawahi kuigusa. Kwa mara ya kwanza ndio hiyo imeingia kwa mara ya kwanza ile, basi sisi kuwafanya waingie. Yaani sisi tumeonyesha njia ya kupita. Sasa ukimbeza mtu anakushika mkono, kumbe atakuacha, utapotea. Yaani hao wanataka ungane na sisi. Wao watakutana na ile ambayo tumecheza nao jana raha, watakutana nao. So sema sisi tutakula goli 5, tusiku kusema goli 2, tusiku goli 1, bila maisha vile. Sio hawajatufunga na yaani sisi kama tumeingia robo, kama tumeingia tu sasa hivi ya robo finali ya klabu bingwa. Hatujamfunga mtu, hatujafungwa. Ndio tumeingia. Na tulivyotoka hivyo hivyo kwenye Super Cup. Ila huko mbele tutaoneshana sababu timu hii tutakutana nao tena huko mbele tutaoneshana nani mkubwa. Kwa hiyo bila hilo swala la kusema sisi tunatoa watu wa robo na robo, robo yetu sisi na mafanikio. Wao hiyo nusu kilo moja yao ina mafanikio gani? Wao wamecheza finali imeita nini?
Medali.
Basi sisi tumevaa kama wao, kama medali ndio hizi tumevaa medali na sisi kama wao. Sisi tumeingiza robo, tumeingiza timu 4. Sasa mimi nani anataka kujisifia? Nani atembe kifua mbele hapo? Wewe umeingia na finali, unataka kuanza kufanya huna. Mimi nimeingia robo mara zaidi ya mara 4, nimeingiza timu 4 klabu bingwa. Nani ana akili hapo?
Bwana jamaa anaongea sana vizuri. Inasemekana kwamba nyinyi mnarudi sasa. Bado mna ndoto ya kuwatoa jamaa kileleni, maana hawa jamaa wanasema wao kileleni ndo wamefika na hakuna wa kumshusha tena. Na mimi nikawapiga swali kwamba mwaka huu mnasuasua kidogo, mnapanda mnashuka, mnapanda mnashuka. Nyie mnarudi, hasira zote mnazileta huku nyumbani. Bado mna ndoto za kwenda kileleni na bado mna ndoto za ndoo kuichukua tena msimu huu?
Yaani mimi sisemi ndoto za kwenda kileleni. Mimi nasemaje kwamba msimu huu klabu bingwa tunachukua sisi. Anaibisha apite mbele yani. Kwa vyovyote vile.
Twende kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania.
Hii ligi kuu yetu sisi ilikuwa tunachukua mwaka huu, huu msimu wa kwetu, yani haipingiki kabisa yani.
Kabisa.
Anaibisha apite mbele yani kwa vyovyote. Kwa hiyo yote anataka tuweke yani.
Kipi kinakupa kujiamini hivyo, kwa sababu tunaona na Yanga nao ni wa moto sana?
Mimi naizungumzia Simba, sizungumzia Yanga, naizungumzia Simba yangu na sababu naijua, si ndio maana nakwambia msimu huu klabu bingwa ya kwetu, kwa sababu tuanze kuchukua ngao. Yaani mwanzo tushaona kwenye ngao. Kwa hiyo msimu huu klabu bingwa si ni ya kwetu. Kwa hiyo mimi hao wanasema kwamba wao sasa wametushikia nafasi yetu, mimi naweza nikasema. Wametushikia nafasi yetu kwa muda hapo. Hii ndio kawaida yao, wanapenda kutushikia, yeye tunakaa wenyewe basi faida inaendelea.
Ungepata nafasi ya kumshauri labda Robertinho, ungepata nafasi ya kumshauri Robertinho. Kuna kitu chochote ambacho umekiona labda bana hapa bana anatakiwa abadilike hapa ili mradi twende sawa na sisi mashabiki tunavyotaka, ili tusilalamike lalamike, anatakiwa afanye. Ungependa kushauri kitu gani?
Mimi ningependa kumshauri kwamba Moses Phiri ampe nafasi kwa muda kipindi hichi. Ana vitu vya kutuonyesha sisi kama Simba. Mimi ndio shauri wangu mkubwa kama ambao naomba mshauri Robertinho kama kocha wetu wa Simba, ampe Moses Phiri nafasi, ampe nafasi kwa sababu ni mtu ambaye ana vitu mguuni. Vinatupelekea sisi kutupa matokeo mazuri, kwa sababu siku moja mechi tulicheza na nani kule alivyoingia kwa tukapata goli. Maana kama sijui ana shida gani, sijui yani kwa nini mwalimu anashindwa kumwamini, sijui yani. Sababu siwezi kumuingilia mwalimu, sababu mwalimu ni professional yake ile, siwezi kumuingilia.
Labda kwenye mazoezi ya
Ila mimi kwa maono yangu kama mshabiki na mpenzi wa mpira wa miguu, ampe nafasi Moses Phiri, kuna kitu atatuonyesha huko mbele safari. Kikubwa tu ambacho tunasema tunatarajia tukipate huko mbele.
Kikubwa ambacho mnachotarajia kukipata, awape nafasi